Angalia sana. Lakini jambo la pili akasema kwamba uzima wako kabla ya ugonjwa wako. Leo hii kuna watu ambao wanakuwa wanaumwa. Mtu anapokuwa anaumwa, kuna vitu ambavyo vinampita vingi sana pale ambapo anapokuwa anaumwa. Lakini jambo lingine akasema kwamba amani uliyokuwa nayo, utulivu uliokuwa nao, basi vitu hivyo wewe uweze kuwa umevifanyia kazi kabla wewe hujashughulishwa, kabla hujaingia vitani, kabla hujaingia ndani ya matatizo ambayo yanaweza kupelekea wewe ukashindwa kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo lingine la nne akasema shababaka kabla haramika, kwamba ujana wako kabla ya uzee wako. Ujana wako unaufanyia nini? Ujana wako ndio wa ubabe? Ujana wako ndio wewe umekuwa ni mkorofi mtaani? Au ujana wako kuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu? Lakini jambo lingine akasema kwamba utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Utajiri ukiwa nao utumie pale ambapo wewe unaposikia kuna jambo la Mungu, basi utajiri wako utumie kwa ajili ya jambo la Mungu. Leo hii ndugu zanguni, kuna watu waliokuwa wengi wamekuwa wakitumia utajiri wao katika njia ambazo tofauti kabisa. Leo hii kuna watu ambao anaweza akachangia mabilioni mabilioni kwa ajili ya kudhamini timu fulani. Anaweza kadhamini mabilioni mabilioni kwa ajili ya kudhamini misi, anaweza kudhamini fedha ambazo ni kubwa sana, lakini mtu huyu muulize kwamba ndani ya Uislamu natoa nini? Akitoa sana basi anaboaboa, anaangalia zinahesabiwa mfukoni, anatoa shilingi 10,000, shilingi 5,000. Lakini kule kwenye mpira anatoa bilioni, halafu bado anajitangaza kwenye media mbalimbali ili yeye aweze kuonekana kwamba amesikika. Ndugu zangu ni Waislamu, tufahamu kwamba anayejua faida ya uhai ndugu zangu Waislamu ni maiti. Waislamu, maiti anajua faida ya uhai. Maiti lau kama angekuwa anazungumza, anaongea, unamsikia wakati yeye anapokuwa yumo ndani ya sakarati mauti, wallahi ungekuwa wewe umemhurumia, ungekuwa umemsaidia kwamba na yeye sasa arudi duniani ayafanye yale ambayo wanayafanya watu ambao hawajafa. Ndio sasa tunasema kwamba anayejua faida ya uhai Waislamu ni maiti. Ndio maana Mungu akasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kwamba lau kama Mwenyezi Mungu, hata tunaifupiza kwamba lau kama Mwenyezi Mungu ungekuwa umenichelewesha ijapo muda mfupi, mimi nikawa nimetoa sadaka wa akunu mina salihin, na nikawa miongoni mwa wanaotenda mema. Sasa Mungu anasema wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwa ameichelewesha nafsi ya mtu unapokuwa umefika muda wake. Kwa hiyo hapo utaona namna ambavyo maiti yeye sasa faida yake, anasema kwamba anayejua faida ya nini ya uhai ni maiti. Lakini Waislamu vile vile anayejua faida ya afya ni mgonjwa. Mtu mgonjwa anajua faida ya afya. Na ndiyo maana mtu anapokuwa anaumwa utakuwa unasikia ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hata kama mtu alikuwa moyo wake ulimi wake ni mzito, ni mtu ambaye hawezi kumtaja Mwenyezi Mungu, basi utaona namna ambavyo ugonjwa wake unamshughulisha mpaka yeye sasa anakupa ile ya Rabbi, lau kama mimi ningekuwa labda nimepata tena na uzima, nina afya nzuri, basi ningeendelea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile Waislamu anajua faida ya ujana ni mzee. Waislamu, kuna watu ambao ni wazee. Mtu ameshakuwa ni mzee, anasema lau kama ningekuwa bado ni kijana ningefanya jambo fulani. Anaona kijana anayefanya jambo kama lile ambalo alikuwa alifanya ni kijana, anasema lau kama mimi ningekuwa bado ni kijana. Lakini vile vile tunasema anayejua faida ya utajiri, ndugu zangu Waislamu, ni aliyefilisika. Mtu aliyefilisika, ndugu zangu Waislamu, anajua faida ya utajiri, kwamba pale ambapo mimi nilikuwa bado ni tajiri, mimi nilikuwa ni mtu ambaye kwanza huwezi kuniambia kitu, ni mtu ambaye naweza nikifanya jambo ambalo nalitaka, ni mtu ambaye yani kiasi kwamba mambo yangu yako vizuri.
Sasa wakati huo anajuta pale ambapo ni maskini, anajuta pale ambapo ni fakiri, hana lolote lile ambalo anaweza kalifanya. Ndiyo maana tukaambiwa kwamba hayataka kabla mautika, uhai wa Islamu kabla ya kifo, sihataka kabla sukumika, kama ambavyo tumetaja hadithi hii. Kwa hiyo kila mmoja Waislamu awe makini, na katika kuwa makini kuna kitu ambacho kimezungumzwa hapa na shekhe akizungumza, kuna jambo hili la kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.